Familiar to some, not familiar to some. For those who I'm familiar to, I've missed you. I hope to see you soon. I plan to be back.
Ni kweli kabisa, sio mambo zamani, ni kweli. Jumamosi stesheni KTN, kipindi Kimasomaso. Jina langu Louis Otieno. Nazoea kwa kawaida kuzungumza nanyi kwa lugha nyingine, lakini sio geni kwenu kuniona. Kwa mfano wale tumekutana nanyi Mombasa, Isiolo, Garissa. Kwa hivyo bado ni mimi tu yule yule nilikuwa nazungumza nanyi. Leo niko katika hii kipindi kuzungumza juu ya wakati ambapo Mungu anakupa nafasi ya pili, ambapo nikawaambia na mimi naye najaribu nije na second act, lakini sitaongea sana maanake siko peke yangu. Mimi nawakaribisha tu, nawaambia asanteni sana kwa nasi, nawaambia asanteni KTN kwa hii nafasi ya kuzungumza nanyi. Lakini sasa tuende kwa nahodha wetu Lofty Matambo.
Bila shaka anaonyesha umahiri wake, weledi wake kwa lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili. Louis Otieno, asante sana. Na yuko hapa amejitambulisha kama nahodha mwenza, lakini zaidi ndiye mwenye kisa. Hayuko peke yake, kuna wageni wengine ambao tayari wako studioni, wengine tunajiunga nao kwa njia ya mtandao. Kazo Ndundi ni mshauri wetu wa ndoa na vilevile kungwi. Tutakuwa naye katika kipindi hiki kujadili nafasi nyingine. Asante sana Kazo kwa kufika. Mbali na Kazo, nitakuwa nakupeleka moja kwa moja hadi ukanda wa Pwani ambapo utajiunga na Lolani Kalu ambaye ni mwanahabari wa zama na pia yeye amerejea upya katika ulingo huu. Ana umri wa miaka 56. Ana yake pia kujadili kuhusu nafasi nyingine. Hayuko peke yake hapa jijini Nairobi kwa njia ya Zoom. Vile vile tuko naye Dan Mgera ambaye ni mwanasaikolojia na mlumbi wa chuo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Asanteni sana nyote kwa kufika. Ili kupata msingi wa mada yetu siku ya leo, jameni, ni kwamba alianza taaluma hii akiwa na umri wa miaka 20 alipokuwa mfanyikazi wa benki ya Posta Kenya. Baadaye vituo mbalimbali vya runinga vikamng'ang'ania na kumwafia. Baadhi walimpata KBC, KTN, Citizen, lakini baada ya muda kidogo alififia na kutoweka kama umande asubuhi. Kisa ni nini? Kuhusishwa na baadhi ya visa mbalimbali ambavyo vilitajwa akiwa katikati kama shahidi ama mhusika. Zaidi ya hayo, akakumbwa na kumkumba ya kukosa nguvu za kusikia. Sasa Mungu amemregeshea nguvu za kusikia tena. Kionjo tu cha kupanda, kushuka na kuinuka tena kwa safari yake. Louis Otieno, kisa chake.
While I'm in hospital, lying at the same hospital, and I've got all this stuff wired on me. One morning, I wake up and I can't hear the nurse. Just like that, I can't hear the nurse. And she's coming in, like, good morning, you sleep on that normal drill. And I'm saying, stop, I can't hear you. And she's like, stop joking. And I said, I'm not joking, I cannot hear you. I was discharged in 2 weeks. And I'm being wheeled out of the hospital, and I'm thinking, I came in with a situation which has been managed before, although they never told me what. And here I am again, I'm being wheeled out, and the world is gone. It's like somebody has taken you, picked you up, and put you in a bucket or something, I don't know, in a drum. I lost the world. Went into a very bad depression. I just sunk. My spirit sunk, everything sunk. Physically, mentally, whatever. My whole system is crushed. I literally
Live in a cave. I have no idea what's going on in the world. You walk into the living room and you can't watch TV. You can't listen to the radio. It's gone.
Naam, bila shaka kisa chake Louis Otieno akihojiwa miaka miwili iliyopita na mwanahabari daktari wetu hapa KTN News, Daktari Mercy Korir. Kilikuwa ni kisa ambacho kinasikitisha, lakini tunafurahi maana leo tutakuwa tunachanganya yote, masikitiko, shari na sasa heri. Kwa hivyo mimi naitwa Lofty Matambo, kunradhi, na hiki ni Kimasomaso. Nitakuwa nayo kutoka sasa hadi saa 1:30 ijayo kubabadua swala zima hili la nafasi nyingine. Moja kwa moja, kabla ya kwenda kwa washauri wetu na wana saikolojia, hebu tupate kauli ya Louis tena baadaye tuende kwa Lolani. Kaka Louis, asante sana kwa kufika studioni, na pengine unapotazama kile kisa chako japo kiduchu tu, unajifunza nini kwamba sasa kuna nafasi nyingine, unasikia vizuri, si kama miaka miwili iliyopita tulipokuhoji pale?
Vile ambapo nipo sasa, kuna vitu vingi vimebadilika. Kwa mfano, jinsi ambavyo nilikuwa nimezoea kazi ambayo nilikuwa nimezoea, jinsi nilivyokuwa nikihusiana na watu, nilivyokuwa nikifanya kazi yangu, nilivyokuwa nikizunguka nchini nikitembea nikifanya kazi yangu. Manake mimi mapenzi yangu kubwa ilikuwa kuleta wananchi karibu na viongozi, waweze kuongea nao, waweze kujulishana ni mambo gani wanaweza kuwawakilisha kwa haki na sio kwa urongo ambazo wamezoea. Manake walikuwa nimewagundua wamezoea studio, wakija wakiketi kuzungumza nao wamezoea, wana majibu, wamezoea, wanajua kuzungumza na wale ambao wamekutana nao. Lakini sasa mimi nilikuwa nimependa sana kwenda kwa wananchi wale wenyewe wenye kura. Wewe ambao unaniangalia saa hizi, najua pengine nishakutana na wewe. Wewe ambao unapiga kura, najua pengine saa hizi nishakutana na wewe hapo awali, tukazungumza, tukaulizana ni kwa nini tumchague fulani. Na hivi sasa hata tukitayarisha, hata nikijaribu nafasi hii ya pili, hata nikijipanga, nikijaribu kufanya hii ambayo nimepanga, nikiita second act, naangalia mambo BBI, naangalia mambo referendum, naangalia mambo 2022. Maanake ni kama firimbi shalia, maanake ni kama watu washaambiwa tuondoke sasa.
Naam, Kaka Louis, kabla kuzama kabisa pale, manake naona pia wewe firimbi unayo utaipuliza kivyako vyako, lakini pengine ni kitu gani ambacho umekikosa hadi ukakaa ukasema nataka kuitafuta nafasi ya pili? Umekosa nini ambacho ulikuwa ukikifanya awali?
Kama ilivyo nilikuwa naeleza vile nilikuwa nimeanza hapo awali, kile ambacho nimekosa sana ni ile mazungumzo kati ya wenye nchi na wananchi. Manake kusema kweli kuna wenye nchi na kuna wananchi, na kuna wale ambao wanazo, wale ambao wanajiweza, wale ambao wamejihami, wale ambao wamejitengeza, wamejiekeza, wamejipendekeza, wako mbele, lakini sio kwa haki.
Naam.
Sasa hiyo ambayo nimekosa namna, nimekosa jinsi, nimekosa ile uwezo nilikuwa nao ya kuwafikia na kuwaleta wale watu mbele ya wananchi, wale ambao waliwaomba kura ili waweze kusema ukweli wao, wajitetee na wakuuliza maswali, waulize maswali ya ukweli.
Naam. Hapo hapo kaka, kabla kwenda kwa jopo langu, je, unaweza kukumbuka tukio la mwisho kabla kupoteza labda umaarufu, sifa zako na labda kipato chako ambacho ukikumbuka hadi sasa labda kinakusikitisha, ilikuwaje?
Kazini ilikuwa wakati wa kura, tulikuwa ni wakati tulikuwa tunajipanga kufanya kura ya 2013.
Naam.
Sasa ni wakati ambapo tulikuwa tunazungumza na wale ambao walikuwa wamejitokeza hivyo kwamba wanataka kuongoza, wanataka kuwa viongozi wa nchi hii. Nakumbuka wakati huo ndio ulikuwa wakati wangu wa mwisho kuongea na watu, keti nao na kuwauliza hoja zao, Nia zao, mpango zao dhidi ya wananchi kwa shida ambazo wanazo, na kwa hizi namna zao za kutoa ahadi wakati wa kura, alafu baadaye wanatoweka.
Naam. Hilo ndio lilikuwa tukio la mwisho kabisa la katika kazi yako. Naam, Louis, na mbali na tukio la mwisho la kazi, iwapo sasa hivi ungepatiwa nafasi hii kama ambavyo umeichukua mara ya pili, unaweza kukumbuka ili labda uweze kuepuka ni kitu gani ambacho unahisi kilishusha ule uwepo wako katika viwambo vyetu vya runinga, umaarufu na sifa, ambacho hungependa ukigusie tena kikuondoe tena ijapo utakuwa umerudi? Ni kitu gani hichi?
Mimi ningependa sana nipate nafasi ya kuwakilisha wananchi tena.
Naam, labda pengine nikuregeshe tena pale ndo nikileta jopo langu liwe litakuwa linaelewa. Katika utendakazi wako, katika utangamano wako na marafiki na watu, unahisi ni kitu gani kilichangia kushuka kwako, iwapo nitaweka moja kwa moja vile?
Ama kusema kweli, kama singaligonjeka, kama singalikuwa katika ile hali ile, singeweza kufanya kazi, singeweza kujiendeleza kwa namna nilikuwa nimejitokeza, natembea nchi hii, natamba kila mahali, ningeweza kuendelea,
Kwa hivyo ugonjwa ulichangia.
nguvu itarudi.
Naam, safi kabisa. Kabla kwenda kwa jopo langu, pengine mwelekezi wangu akitundika ile swali mtandaoni ili kuwahusisha na kuwajumuisha wote wanaotazama kutoka nyumbani. Tumeuliza swali, je, ni kipi humfanya mtu kupoteza nafasi ya kwanza ya ufanisi maishani? Ndio swali letu siku ya leo. Tuauliza, je, ni kipi humfanya mtu kupoteza nafasi ya kwanza ya ufanisi maishani? Na tumekuwekea pale la kwanza, je, ni raha na anasa, marafiki, uhusiano mbaya na watu, ama kutowekeza? Nauliza hili kwa sababu tuko na kaka Lolani Kalu ambaye ningependa tumlete pia naye. Swali moja alafu tuende kwa jopo langu. Lolani, wapo unanipata safi? Naona umebarizi pale chini ya mnazi.
Kabisa, niko chonjo.
Hebu tupe kisa chako kwa kifupi tu. Je, ulihisi vipi wakati picha zako zilitamba mtandaoni na ukaelezwa na wengi kwamba mtu aliyekuwa na nafasi akaipoteza, mtu aliyekuwa tajiri akafilisika, mtu alikuwa tajika sasa hatumjui ni nani? Ulihisi vipi picha zilipotamba mtandaoni wakati ule?
Kwanza kabisa mimi sikuhisi chochote kwa sababu sikuwa na simu ya smart ya kuziona zilipokuwa zikitanda mtandaoni.
Ehe.
Kwa hivyo sikupata fursa hiyo ya kuziona. Watu walikuwa wanaziona wao, lakini mimi sasa sina simu ya kuziona. Sasa nitahisi vipi? Mimi nilikuwa naishi maisha ya kawaida tu shambani.
Ehe. Na uliposikia na kupigiwa simu sasa kuambiwa tumekuona Lolani huna hunani, ulihisi wanazungumza ukweli?
Nikiulizwa siungami.
Aha.
Sikushtuka sana kwa sababu nilijisema ni haya haya tu ya mashabiki, ndivyo walivyo, wanadhania kwamba ni lazima mtu kama umetajwa tajwa ama unasikika sikika basi ni lazima uwe na pesa nyingi ama unaishi maisha ya kifahari. Swala hilo mimi nilikuwa sinalo akilini, kwa hivyo niliyapuuza.
Aha.
Niliona ni upuzi wao tu hawa watu wanaosema sema mambo ya filisika. Mimi sijafilisika chochote, mimi niko kawaida, najiona niko kawaida mimi, kwa hivyo hayakunishtua sana kwamba kunitia tumbo joto hata kidogo.
Naam, nafikiri umekuja na semi nzuri ambayo itanifanya nikupeleke katika swali langu la tatu. Kwa hivyo, je, ni ukweli, manake ilisemekana, pengine uweke wazi hapa ndo tuanze nafasi nyingine, kwamba ulikuwa umejenga nyumba haikukamilika, ulipeana wanakandarasi wakahepa na hela ndo wakakufilisisha. Kuna ukweli wowote kwamba kuna baadhi ya nafasi zako zilipotea labda za uwekezaji na fedha ndo ukapatikana katika hali uliopatikana?
Naam, naam, na masaibu huwapata waja. Kuna si hilo tu, kuna mambo mengi kwa kweli kabisa.
Naam.
Mtu ukipatwa na yani wenzetu wanasema misfortunes never come singly. Yani kianza tu misfortunes basi huwa zinakuja moja ya pili ya tatu zinafuatana kama wantumwa, kama zintumwa vile. Kwa hiyo ilianza tu kwamba nikifanya kibarua fulani silipwi, nadai sijalipwa pale, nafanya pengine silipwi, nafanya kwengine silipwi. Yani mambo yanaanza kwenda kombo, yanaanza kwenda mrama tu hivyo.
Naam.
Na kweli kabisa uwekezaji niliofanya haujakamilika, nyumba niliyotarajia kuingia na wanangu hazijaingia.
naishi kwenye kodi ya nyumba, watoto wanasoma. Hayo ndio yaliyonipata.
Naam. Naam.
Ni kweli.
Naam.
Naam.
Je, umesikia kisa cha kaka Louis Otieno? Je, umejifunza nini kutoka kwa kisa chake tangu msikie hadi sasa anavyozungumza nasi leo studioni?
Nimejifunza mengi kwamba uvumilivu, ukiwa na subira ni jambo zuri sana. Yani utakapopatwa na hali yoyote ile, wewe subiri kwa Mwenyezi Mungu wako na hali ile itakuja, utakuwa sawa tu. Lakini ukikosa subira ya kwamba uko katika hali fulani, basi wewe utajikuta katika balaa kubwa, katika matatizo makubwa. Lakini ukisubiri, pengine ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo wewe unasubiri tu. Kwa hiyo nimejifunza mengi kwamba ndugu yetu alisubiri naye akawa sasa amefika kiwango cha kwamba hakuna kitu kingine la kufanya ila kusubiri na kuomba Mungu kwamba amsaidie.
Aha.
Na sasa si ametokea katika hali nzuri tu, hali ambayo inaendelea kumweka katika hali ambayo ni nzuri kwake.
Safi. Aha.
Yani anaanza kupata siku njema, inakuja siku njema.
Siku njema yaja. Nataka nikuulize swali moja la kizushi kabla ya kuleta jopo langu. Je, unahisi, maanake unasema wana mitandao walizidisha umbea, we huko umefilisika. Je, unahisi waliokuchangia, maana hata ulilia ulipoona wanakupenda wa Kenya, unahisi walikuchangia sana kiasi cha kwamba hukustahili kupata yale yote waliokupa ama namna gani?
Umeuliza swali gani? Unasema ni, hebu rudia lile swali lako hapo nyuma.
Nauliza hivi kaka. Umesema kwamba unasema kwamba wanamitandao walizidisha umbea wala hukuwa umefilisika.
Kwamba nilihisi
Je, ule mchango uliopatiwa unaona ulipita kipimo, haukuwa unastahili kuchangiwa vile?
ndio. Mimi nilikuwa nimeridhia hali yangu ambayo naishi, na mimi kawaida yangu huwa naridhia hali yangu yoyote ile ambayo nitajikuta kuwa nayo.
Naam.
Si jambo rahisi kwa hivyo. Kwa hivyo ukiridhia hali ile ambayo umejikuta kuwa nayo, ni kwamba kile kichache upatacho unashukuru. Basi kwa hivyo mimi nilikuwa niko katika hali hiyo ya kwamba sijanyongea wala kwamba na masikitiko kwamba oh, sijui ni hivi na hivi, ningekuwa naishi na magari na nyumba kubwa ya kifahari.
Naam.
Bwana, nashukuru Mungu, nasema basi hii ndio hali ambayo umenijalia. Nikimwomba Mwenyezi Mungu nasema haya, nashukuru, nasubiri. Hii si ndio hali ambayo Mwenyezi Mungu ndio umeridhia niwe niishi nayo.
Naam.
Basi sitakwenda kunyongea nyongea na
Ah. Kujisononesha.
kujihisi vibaya. Kwa hiyo nilikuwa niko sawa tu.
Ehe. Aya, safi.
Kivyangu mimi nilikuwa niko sawa.
Safi safi. Lakini wanasema hakuna nyongeza mbii, ukipatiwa unashukuru, unasema hewala. Nitakuja kwako tuelezee nafasi nyingine ya pili uliyoipata, unapanga kuitumiaje? Kadzo, umesikia visa viwili vya kaka Louis pamoja na Lolani, una uchachawizo gani? Unahisi vipi kutoka kwa visa vyao viwili hivi?
Kwanza umeuliza swali zuri sana.
Naam.
Ni kipi kinachomfanya mtu akafilisika ama
Ama akapoteza nafasi ya kwanza.
kisha ukazitaja madharau, fitina na nini tena nyingine, anasa, uraibu.
Marafiki. Naam.
Na mimi huwa napenda kusema ukweli, manake si mambo kwa hawa wawili, wako wengi sana wanaotutazama mpaka saa hii wanapitia haya, lakini ukiwaangalia wengi sana walioanguka ndo wakasimama tena, huwa wana kasoro walifanya mahali. Kwa wale ninaowajua mimi, ukiangalia mtu alikuwa hashikiki mtu huyo, hata ukimsalimia kama mpaka takataka, ukimwona njiani ukimuita kama ulomlaani, wako hivyo. Na hii inaenda mpaka kwa saa hii, wale ambao wanafanya kazi mpaka saa hii. Unaweza pishana tu na mwanahabari, basi angalau msalimie mtu fulani, wewe si matambo, hata yuwa kuvalia miwani.
Mimi Matambo.
Ninatoa mfano. Mimi hupenda kukuchukulia mfano wewe mjukuu wangu.
Oh. Sasa.
Sasa mambo ambayo yanafanya mtu akarudi akaanguka, kisha ndo akajizoazoa tena kwa kumrudia Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na mimi nataka second chance. Uraibu nimekwambia huwa ni mwingi sana. Mtu alikuwa akianza kazi alikuwa chini kabisa, mnyenyekevu, mtiifu, lakini amekuja pochi imenenepa kidogo, basi mtu huyu ana madharau, mtu huyu ajiona yeye ndio yeye, mtu huyo huwezi fanya lolote. Yani yeye ndo kusema alfajiri mpaka jioni, mpaka upishane naye kwa barabara, mtu huyo ni huyo.
Naam. Naam.
Sasa inafika mahali naye Mwenyezi Mungu huwa yuaona, Hawezi kukupa wewe kiti mjukuu wangu Lofty aliyekaa na kumbi asiyekuwa asiwe hamuoni, huwa namuona.
Kweli.
Lakini je, huu wakati ambao hawa waliupitia kisha saa hii wanainuka, ni nini kimewafanya wafanye hilo? Ndo jambo la kwanza nauliza swali langu. Pili, ikiwa umeinuka na uliinuka na ukasoma kupitia kwa ulopitia, je, utabadilika ama unataka umaarufu uzidishe zaidi?
Aha.
Unamrudia Mwenyezi Mungu baada ya kuwa umeshapitia. Ulipokuwa hapo nyuma ukifanya hayo, je, hakukuwa na Mwenyezi Mungu? Ama katika hiyo hali uliopitia mpaka sasa hii haukuwa na maadili?
Safi, shikilia hapo hapo Kadzo. Maswali ambayo umeuliza ni maswali ya maana sana, tutayajibu tukiendelea. Dan, naomba kupata uchachawizo wako kutokana na visa viwili vya kaka Louis na kaka mwingine kutoka Mombasa, Lolani Kalu.
Asante Lofty, nashukuru sana kwa fursa hii. Kwanza wacha niwapongeze Lolani pamoja na Louis kwa kuwa wakakamavu kuweza kutoa visa vyao, si rahisi. Louis mimi nikienukia namuona akisoma habari, kipindi chake kile nilikuwa nikifuatilia sana, akizunguka katika sehemu tofauti tofauti na kuongea na wananchi wa Kenya. Lolani Kalu binadamu halisi, rafiki yangu sana, nimenunua kitabu chake cha mashairi, tumekutana mara kadhaa. Usingalijua kama Lolani Kalu ni mtu wa, hakuwa na, si mtu wa majivuno. Lolani namjua vizuri, ndugu yangu, rafiki yangu, tumekaa chini. Sasa Lofty, masaibu wakumba waja, si kwa sababu wamefanya makosa yoyote, ni dunia twapitia. Yaambiwa dunia ni tawi bovu, ukikalia lazima uwe makini, na hata yule aliye makini saa zingine uponyoka akaanguka. Lakini Waswahili wakasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi, na kwamba waja huanguka na waja huenuka, majaribu huwafuata waja, lakini dunia ni safari. Na nilipokuwa mdogo nikilelewa kule Likoni, kulikuwa na bendi inaitwa Mdudu wa Masala. Waliimba nyimbo wakasema, usimcheke kilema, maana yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na kwamba yeye Mungu ndio anayejua, na saa zingine huwainua watu.
Naam.
Lakini unajua nchi yetu ya Kenya ina kamati za roho chafu ambazo hungojea tu watu wakishapoteza umaarufu ama mambo yamewaendea mrama, ikawa sasa kazi yao wao ni kucheka. Kamati ya roho chafu ile imetengenezwa na watu wenye umbea, uzabizabina, fitina. Sasa haya ni mambo katika ulimwengu ambao hatuwezi kuyaepuka.
Naam.
Wanadamu watasema wanaotaka kusema, lakini Mwenyezi Mungu hupeana fursa, si ya pili tu, ya tatu, ya nne, hata ya elfu.
Aha. Naam. Naam, asante sana Dan, bila shaka utangulizi mzuri pale. Wacha nibete kaka Louis. Nafikiri umesikia mchango wa Bikadzo, umesikia mchango wa Dan. Je, Louis, unaona nafasi ya pili ambayo unaona Mungu ashakupa kusikia, unasikia tena, na zaidi ya hayo umeanza tayari kutamba mitandaoni japo kwa kiduchu kuwaambia watu unakuja tena kimtindo mtindo, the second act. Unaamua kurudi vipi katika hii nafasi ya pili, utaitumiaje?
Unajua, jambo la kwanza ningependa kusema nimefurahi nimepata, kama vile mama mwenzangu mama amezungumza hapa, ni kweli kuna wale ambao kwa tabia, kwa namna, kwa itikadi, kwa njia zao, wengine wangesema hapana, ni makosa walifanya. Wengine watasema hapana, ni adhabu wamepewa. Na sio urongo, kuna wengi, hata mimi wamenizungumzia, hata wengine wananiambia nikutana nao, wanaambia hii ni adabu hii, lakini watu wanasahau, na kama wamesahau, sio kazi yangu mimi kuwakumbusha, maanake kazi ya Mungu mimi sifanyi. Lakini ya Mungu ambaye anajua na kwamba bila Mungu hutaweza. Na kama ni adabu, ni Mungu anajua. Na kama kweli ulikuwa hufai kupewa nafasi nyingine, kama kweli ulikuwa hufai kupewa nafasi kuzungumza tena mbele za watu, uzungumze ukweli wako, Mungu anakuona. Kwa hivyo mimi sina uoga.
Mimi siogopi yule ambaye nitakutana naye, yule ambaye ataniambia kosa lako lilikuwa nini.
Naam. Aha.
Manake ni wengi ambao walikuwa wanajidai na ni wengi ambao wanasema ni sisi tunajidai. Ni wengi ambao walikuwa wanatudanganyia na wanasema ni sisi wabaya. Ni wengi ambao walikuwa wanasema watu watuzungumzia fulani, nilikutana naye mahali fulani, nilienda naye, nilimwona mahali fulani. Sasa namuuliza, kama tulikutana, nilikuona, wewe uliniona, ile kirafiki tu, basi mbona hukujilete karibu nami? Mbona hukuinua mkono? Mbona ukusema na mimi nirushie moja?
Alisubiri labda wewe umfuate Louis.
Hamna yule anaweza kuambia ni kweli mkutana naye, manake wao pia wanasema urongo. Kwa hivyo kuna wale pia ni wivu ambao inawasukuma, ni wivu ambao inafanya watuulize sisi, mbona nyinyi?
Safi Louis, tutakuwa tunachukua aha.
Lakini mimi nakwambia, mimi naweza jizungumzia, wengine pia watajizungumzia. Lolani, hata nimefurahi kumwona Lolani, mimi nimefanya naye ile kazi Lolani. Lolani mcheshi, Lolani anajua kazi yake. Lolani ni mtu na njia zake na haki zake. Kwa hivyo ukiangalia mtu kama Lolani, ukiona mtu kama mimi, alafu wewe utaketi hapo ujifanye wewe unaweza kuwa wewe ndio utawa kikao, wewe ndio utasema hawa wanafaa ama hawafai. Pole.
Tutachukua nafasi, tutachukua pumziko fupi kidogo. Tukirudi Louis, utakuwa unatujuza iwapo katika yote uliyozungumza, je, una majuto yoyote kwamba labda kuna njia moja hungeipitia kama ilivyokuwa ule wakati unapopanga kuanza upya? Ni baada ya pumziko fupi. Usiondoke mtazamaji, tuko kwenye Kimasomaso, swala zito la nafasi nyingine unayo, ushapewa, umeipoteza, utajifunza mengi hapo, usiende mbali.